Tumejenga nyumba tupangishe, wapangaji wote walipe, awe ni mtu binafsi au shirika, hata kama ni taasisi ya serikali. Nyie kuwa taasisi ya serikali haina maana ikipangishwa taasisi ya serikali isilipe. Taasisi zote za serikali zilizopanga nyumba zetu lazima walipe. Tena nataka nilitamke hili mapema nisije nikasahau. Watu binafsi ni rahisi kulipa kila siku, maintain kulipa kuliko taasisi za serikali. Na orodha ulioniletea hapa ni kubwa ya taasisi za serikali ambazo hazijalipa madeni. Watu wameishi miaka nenda rudi, lakini wameondoka, wameenda mahali pengine, tumewaruhusu waondoke kabla hawajalipa madeni. Hawa wote lazima tuwafuatilie walipe madeni ya serikali. Madeni haya ni fedha yetu inayotuwezesha sisi kwenda kuanza miradi mingine ya ujenzi wa nyumba nafuu kwa ajili ya Watanzania. Chombo chochote cha serikali kinaishi na bajeti. Kilishaweka bajeti ya kupanga jengo wanalofanyia kazi. Hata kama leo amejenga jengo lake, nalo aliweka kwenye bajeti. Sasa kwa nini alijenga jengo lake kabla hajalipa jengo letu? Na watendaji wetu watakuwa wamefanya kosa kubwa kuruhusu mtu kuondoka huko kabla hajalipa. Ilikuwa tumnyang'anye vyombo vitu vibaki hapo yetu tumuondoe, vyombo tunavishika, alafu ndio tumuondoe. Sasa kwa kuwa ameshaondoka, wafuatiliwe. Waandikieni barua. Na ili mradi tunaenda mwishoni mwa mwaka wa fedha, mwezi Juni, bado miezi mitatu minne. Kuondoa huu mwezi wa pili, bado miezi mitatu. Hawa lazima walipe kabla ya mwezi Mei. Kwa sababu mwezi Juni watakuwa busy kupanga mpango wa fedha mwingine. Kufikia tarehe 31 ya mwezi Mei, wao wameshalipa madeni yao. Na mimi nipate orodha ya taasisi zote ambazo zimekaa kwenye shirika la nyumba, zina madeni, wamelimbikiza madeni, wawe wapo hawapo, wote waorodheshwe, niletewe na nakala, lakini wote wapelekewe barua za kutakiwa kulipa kabla ya mwezi Mei. Tawaita makatibu wakuu na mawaziri wahakikishe kwamba watu wao kwenye taasisi zao lazima walipe madeni ya shirika la nyumba. Watu mmoja mmoja, chukueni hatua kali dhidi yao, nao wameshalipa.